Lakini kwa kuwa wameniamrisha, maelekezo ya mkubwa kwa mtoto ni amri. Bora nisimame nikosee nikosolewe kuliko niseme sifanyi. Ndugu zangu, jambo kubwa ambalo nataka nilizungumze kwa ufupi sana, na Waislamu naomba mnielewe kwa kina, kwa utulivu. Mwenyezi Mungu Waislamu amewaita kwa majina mengi sana. Kuna mahali Mwenyezi Mungu amewaita Waislamu ni watu akili. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametupa sifa hiyo? Kwa sababu Waislamu ni watambuzi wa haraka wa mambo. Waislamu wana elimu ya Mungu katika nafsi zao. Ni rahisi sana kuyatambua mambo na kuyanyambulua. Ndugu zangu, 2025 tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge na urais. Waislamu ni sehemu ya Watanzania ambao tutaingia uchaguzi mkuu. Wakati kwenda kuingia katika uchaguzi, Waislamu mambo yafuatayo tunatakiwa tuyazingatie. Jambo la kwanza kabisa, 2020 nafasi ya rais, lazima tumtazame mtu mcha Mungu. Tumtazame mtu, sijui mnanielewa, mtu mcha Mungu. Tukifanikiwa kupata rais mcha Mungu, dunia itatulia, Tanzania itatulia na Watanzania watatulia.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu Muhammad.
Sallallahu alaihi. Kwa nini nasema haya? Sifa ya kwanza ya mcha Mungu, anakuwa na huruma na watu, anamhurumia hata yule asiye na uwezo. Rais ama chama kinahimiza machafuko na ugomvi, hicho hakiongozwi na watu cha Mungu.
Alhamdulillah.
Ni lazima kwanza tumtazame mtu mcha Mungu, tukiangalie chama ambacho kitatuletea kiongozi mcha Mungu. Kiongozi yuko tayari kushirikiana, kiongozi yuko tayari kushuka hata kwa wale anaowaongoza, ili mradi awape nafuu na wawe huru katika shughuli zao. Huyo ndio kiongozi anafaa kuungwa mkono. Mimi naitumia fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu na Waislamu kwa jumla, na ninamuomba Mufti aendelee kutufanyia dua kila kukicha, ili nchi hii Mwenyezi Mungu aiweke mikononi mwa rais mcha Mungu. Asitafutie muhuni ambaye akipewa nchi anapata maelekezo kutoka kwa mabwana wake, mwisho wa siku akaifanya nchi haina amani. Watanzania wengi hatuna hata pasipoti ya muda. Hapa mama yako na baba yako hata nauli ya kumpelekea Unyarugusu huna. Ni lazima tutafute viongozi wacha Mungu, tutafute viongozi ambao wataleta amani, umoja na mshikamano. Tutafute viongozi ambao wana malengo mazuri na nchi yetu, na tutayafanya sisi ikiwa tutapiga kura. Tusipige kura kutazama fedha. Maanake iko wakati mwananchi anakwenda kupiga kura kwa kutazama, kwa sababu amepewa 50,000, 60,000 kwenye uchaguzi, anapiga tu kura bila ya kutazama athari za kesho. Hii nchi inahitaji ibaki mikono salama, ipokea mikono salama, mikono salama ya waliotangulia, na sisi tunatakiwa tukabidhi katika vizazi vijavyo mikono salama, nchi ikiwa salama. Nimeona niliseme hili kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi na muda sio mrefu tutakwenda kwenye kura za nje. Vyama mbalimbali vitaleta viongozi katika maeneo mbalimbali. Tuwatafute viongozi ambao wako tayari kuhubiri amani, kuhubiri umoja, kuhubiri mshikamano.
Hao ndio viongozi tunatakiwa tuwatumie, tukubali kukaa nao, tugharimu kwa gharama yoyote wakae madarakani. Lakini wale wanaotuweka makundi, wale wanaotuweka mapande mapande, wale wanaochochea vurugu, wale wanaotengeneza mazingira ya mvunjifu, hawa tuwakatae hata kama watakuja na trilioni za pesa katika mifuko yetu. Nimelisema hili kwa sababu shekhe mimi nina sifa moja. Shekhe mimi dini na siasa nasema. Mi sio shekhe wa dini tu, mi shekhe zote zote nafanya, kwa sababu najua hakuna dini pasi na siasa, wala hakuna siasa pasi na dini, lakini dini nataka siasa safi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwakumbushe jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani kwamba Waislamu wote ni ndugu. Waislamu wote ni nani? Ni ndugu. Waislamu ni ndugu. Kila Muislamu anatakiwa awe na huruma na mapenzi kwa Muislamu mwenzie. Kwa hiyo niwaombe kwa dhati ya moyo, Waislamu tuwe na tabia ya kupendana. Waislamu tuwe na tabia ya kuhurumiana. Tusaidiane, tushikamane. Tunao watu misikitini humu hata pesa ya kula ukimwona tunajua huyu mtu hata pesa ya kula hana. Unayo 200 mpe, usisubiri ya kuombe. Unayo 50 mpe, usisubiri ya kuombe. Hayo ndiyo mafundisho ya Uislamu. Mitaani kule tunao watu wana shida, wana dhiki, wana haja za vyakula. Kuna watu milo yao kule mtaani migumu. Muislamu hupaswi kucheka ukimuona Muislamu hana kitu. Muislamu hupaswi kucheka ukimuona Muislamu anaishi maisha ya dhiki. Muislamu unatakiwa uwe na mapenzi ya dhati kwa Muislamu zako mtaani. Baada ya kusema haya, niwaombe, hii naisema mimi, sikutumwa na mufti, lakini mimi naisema. Naibu kadhi yuko hapa na sidhani kama anaweza kuikataa. Kesho panapo majaliwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi anachukua fomu. Tumuombee dua. Tumuombee dua. Tumuombee nini? Dua. Mwenyezi Mungu aifanye nyepesi safari yake. Hakuna mzigo mkubwa kama kuwa rais. Rais unaongoza mpaka machizi. Rais unaongoza mpaka watu wa hovyo. Rais unaongoza watu wenye elimu. Rais unaongoza kila kundi. Tuna haja ya kumwombea dua yule bi mkubwa. Ni mwanamke ambaye ameionyesha dunia kwamba amempa kitu katika nafsi yake, amempanda kitu ndani ya mwili wake, amempanda kitu katika maisha yake. Ameichukua nchi hii by chance, sio by choice. Ameichukua nchi hii by chance. Mazingira yaliruhusu tuachukue nchi. Hakujiandaa kwa namna yoyote, lakini lazima tukiri, ndiyo rais pekee ameitawala nchi kwa kiwango cha juu zaidi pengine kuliko waliomtangulia, ukizingatia jinsia yake na namna alivyoichukua nchi bila kujipanga na alivyoweza kuiwini nchi katika siasa za kitaifa na kimataifa, katika uchumi, miradi mbalimbali na mambo mbalimbali. Yule mama amefanya kazi kubwa, na huenda kwa hiki alichokifanya, haya matokeo mazuri ya maisha yake, ndiyo maana maadui zake wamekuwa wakimpiga vita kukicha. Sasa kwa kawaida ukiwa mwema lazima usemwe. Hata Yesu alipigwa mawe, ujue. Wakristo wanajua Yesu alipigwa mawe na kuhubiri kwake dini kote kuzuri. Siku moja walimkamatia mawe wakawa wanampopoa. Alafu Yesu akawauliza, hivi kwa kazi gani mbaya hata mnanipiga kwa mawe? Wakamwambia sio kwa kazi nzuri, kwa sababu wewe umejifanya mwana wa Mungu, acha tukuchape mawe. Yaani maadui siku zote wanakutafutia sababu ya neno ambalo hata kama hukulifanya ili wakutukane, hata kama hukukosea ili uingizwe kwenye kosa. Tumwombee dua Mwenyezi Mungu amjalie safari yake iwe nyepesi, Ashinde, afanikiwe, afanye vizuri zaidi huko tunakokwenda. Jana nilikuwa naangalia zilitolewa, wanasema walikuwa na testi mitambo. Niliona watu watatu wameweka mahala, nasema katika hao nampa nani urais? Yaani mitandaoni huko. Unajua mitandaoni kuna mambo, kuna watu watatu waliweka, so katika hao nampa nani urais? Yaani unamuona tu Mama Samia Suluhu Hassan ametosha kwa wale watatu, kwa wale watatu. Sijui kama atakuja mwingine, lakini kwa wale watatu simuoni. Na hata yule mwingine pia simfikirii, sio tu kumuona, simfikirii. Kwa hiyo kuna haja ya kumuombea dua bi mkubwa huyu, Mwenyezi Mungu amjalie njia yake iwe nyepesi. Maadui ni wengi na naam, tufanye alam nashra. Naibu kadhi anasema dua yenyewe ifanyike alam nashra, ili tumfanyie dua Mungu afanye uwepesi, kama katika sura hii kwa alivyo na maneno yanasema inna ma'al usri yusra, katika kila kwenye uzito kuna uwepesi. Basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kila jambo lake, amalize salama utawala wa miaka yake mitano ijayo, na ajenge fahari ya dunia kwamba ni mwanamke pekee Muafrika aliyefanya vizuri katika nchi yetu katika siasa za kitaifa na kimataifa. Na hii naomba nimuombe Sheikh Muhammad, au nifanye mimi hii dua? Nifanye mimi eh? Na mashekhe wamenipa fursa hii dua nifanye mimi, na mimi sioni tabu kama pewa jukwaa la msikiti mkuu Muhammad wa sita hapa, lazima nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Si jambo dogo, ukizungumza hapo ujue wewe umo umo kidogo. Hapa wazungumzi pangu pakavu tia mchuzi hapa. Yaani ukiona umepewa maiki kwenye jukwaa hili, jua wewe umo umo kidogo. Sasa mimi mtoto wao, mashekhe wamenilea, Shekhe Nguruko akanilea mimi huyo. Wakati ule yuko wapi kule? Kaka nakumbukaga mbali mimi. Nikumbuka Tuliani ulivyonipokea, sina hata pa kulala, afu unanitafutia guest nilale, nitangaze dini, huwa nakumbuka mbali sana. Lakini namkumbuka Sheikh Abubakar mwaka 2006 wakati tuko Arusha kule kwenye shughuli ya kitaifa, Idi ya kitaifa, wakati ule mufti alikuwa Sheikh Isa Shabani. Nilienda kule kwa ajili ya shughuli, afu sina pa kulala. Sheikh akaniambia utalala, nikapewa hoteli moja ya maana. Kasema kumbe na mimi mdogo lakini naheshimika heshimika, wananijua mtoto wao nimo. Unajua kwenye msafara wa mamba na kenge tunafuata umo umo. Tufanye alam nashraha tatu na ikhlasi tatu ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi bi mkubwa huyu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shekhe hapa sasa, hapana, hapa shekhe wewe fanya, malizia dua.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu. Uwezo usindwa, unapotaka linakuwa, basi tunakukabidhi katika mikono yako yetu huyu Samia Hassan, muwezeshi anachokikusudia, umuondolee uzito katika uongozi wake, umuondolee uzito katika safari yake, wepesi katika mambo yake, umpe kinga katika maisha yake, umpe hifadhi katika maisha yake, umuongezee maono zaidi ya maono anayoyaona katika maisha haya, ya arhamar rahimin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi nchi yetu hii ya Rabbi, uwe katika amani, uwe katika utulivu, uwe katika salama.
Siku, ulinde nchi shari kwenye shari ya Arrahimin. Tunakuomba salama, tunakuomba amani, tunakuomba utulivu birahmatika ya arhamar rahimin. Na huyu mja wako aliyesimama hapa maneno mengi akisema, naye huyu kuna jambo analihitaji, basi mpe ya arhamar rahimin, umpe, lakini na umuongoze na umlinde na umpe kila kheri birahmatika ya arhamar rahimin. Na sisi tuliohudhuria katika Ijumaa hii, kila mmoja na jambo lake. Kuna yanayotusumbua katika maisha, yanayotusumbua katika familia, yanayotusumbua katika viwiliwili, ya Rabbi uyaondoe, lakini tunayatarajia na kuyataka katika maisha yetu, katika familia zetu. Mwenyezi Mungu, zitengeneze familia zetu kwa rehema zako ya arhamar rahimin. Tengeneza uchumi wetu, tengeneza afya zetu, tengeneza mahusiano yetu na wewe, tengeneza mahusiano yetu na viumbe vyako kwa rehema zako ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahabatihi ajma'in. Na mufti wetu mpe salama, mpe amani, umzidishie kila la kheri, umlinde na shari za kila siku, umpe uwezo mkubwa katika kuongoza kwa rehema zako ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Samahani.